Hello ndugu mtazamaji na msikilizaji wa PDK Generation, karibu tena katika makala yetu hii ambayo ni mwendelezo wa makala ambazo zilikuwa zikizungumzia njia mbalimbali za kufuata ili kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume, na zilikuwa njia kadhaa. Katika sehemu ya kwanza na ya pili tuliangalia habari ya kuangalia kalenda kwa maana ya kujua siku ambapo yai la mwanamke linatoka, pamoja na sehemu ya pili tukaangalia staili au njia mbalimbali za kufanya mapenzi ili kuweza kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Kwa hivyo kwa yule ambaye hakuweza kuona hizo sehemu, video hizi zipo katika channel yetu hii, ni vyema kuziangalia zile kabla ya kuendelea na hii, au unaweza ukasikiliza hii lakini pia ukarejea za nyuma ili kuweza kupata maarifa hayo mengine. Kwa hiyo katika sehemu hii ya tatu tutaangalia upande wa vyakula, mavazi pamoja na kalenda ya Kichina. Karibu sana uwe nami kwa siku hii ya leo katika kufuatilia makala hii mwanzo mpaka mwisho. Nakuomba sana mtazamaji upate kusubscribe katika channel yetu hii na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata makala hizi kadiri tunavyoziweka katika channel yetu hii. Kama nilivyokwisha kusema, pati ya kwanza au sehemu ya kwanza ya makala hizi zinazohusu mtoto wa kiume, tulianza na habari ya kutumia kalenda kuangalia siku ambazo yai la mwanamke linakuwa limekomaa, alafu tukaangalia habari ya namna ya kufanya mapenzi. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu: vyakula, mavazi pamoja na hii Chinese Luna calendar ambavyo vinaweza kutumika kuangalia namna gani ya kufanya ili kuongeza uwezekano ama chances za kupata mtoto wa kiume. Kwa hivyo tutaanza na vyakula, na cha kuzingatia kwanza tunasema chakula bora ni tiba. Chakula bora ni tiba, na tunasisitiza sana kabla ya kuhangaika na vitu vingine, kwa maana ya mtu kuanza kutafuta madawa na nini na nini, kitu cha kwanza ni kuangalia jikoni kwako, unapika ama unapikiwa chakula cha namna gani. Kwa hiyo ukipata chakula bora, hii huwa ni tiba ya mwanzo kabisa kabla ya kuanza kuangalia mambo mengine. Kwa hivyo tunashauri kwamba ili kuweza kwanza kutengeneza mbegu vizuri za kiume pamoja na mbegu za kike ni kula chakula ambacho kimekamilika. Na kwa mwanaume, kwa sababu kumbuka tulisema hii jinsia ya mtoto mara nyingi, sio mara nyingi, mara zote huwa inatengenezwa na mzazi wa kiume, kwa maana ile yeye ndo mwenye chromosomes zinazotengeneza jinsia ya kike pamoja na jinsia ya kiume, kwa maana ile chromosome Y. Sasa kabla ya kuangalia vyakula vinavyosababisha apate uwezekano wa kupata mtoto wa kiume uwe mkubwa, ni vizuri kuangalia kwanza vyakula ambavyo vinasababisha hizi mbegu ziwepo kwanza, mbegu bora pamoja na idadi ya mbegu iwe imekaa vizuri. Hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo na vyakula vingi vinavyosaidia upande huu ni vyakula vinavyoboresha mzunguko wa damu pamoja na uzalishwaji wa vichochezi mbalimbali kama homoni hizi za testosterone. Na vyakula hivi mara nyingi ni matunda, mboga mboga, pamoja na jamii ya mbegu na vyakula vya baharini kama vile pweza. Kwa hiyo nitataja baadhi ya vyakula hapa. Kwanza ni vitunguu swaumu. Hivi ni muhimu sana sana sana, na katika vipindi vyetu tutakavyofuata tutajaribu kuangalia hivi vyakula hasa kwenye suala la nguvu za kiume, lakini hapa nitataja tu baadhi. Kwa hiyo vitunguu swaumu hivi vina kemikali inayoitwa allicin ambayo husaidia kuimarisha mzunguko wa damu na utengenezwaji wa homoni ya testosterone. Hii homoni ni muhimu sana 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 kwa sababu hii ndo hufanya mwanamume awe na libido, na hii ndo humfanya mwanaume awe mwanamume kimsingi. Kwa hiyo kuna issue ya libido, kuna issue ya stamina.
Lakini vile vile hii kitu kinachoitwa allicin, hii kemikali ni kemikali ya asili kabisa ambayo iko kwenye vitunguu swaumu, husaidia pia kuimarisha mzunguko wa damu. Na huu mzunguko wa damu inamaanisha ni hadi kwenye sehemu za kiume, kwa maana ya uume wa mwanaume, na damu inapaswa kuwa na mzunguko mzuri kule ili kuweza kutengeneza mbegu za kutosha. Alafu tuna tikiti maji, hili lina citrulline, na citrulline ni muhimu sana kwa kisayansi. Hii citrulline ni precursor au ni miongoni mwa kemikali ambazo zinahitajika mwilini kwa ajili ya kutengeneza nitric oxide, na nitric oxide ni kemikali ambayo ni vasodilator pia, ambayo tunasema ina vasodilator manake inasaidia kupanua mishipa ya damu. Kwa hivyo mishipa ya damu ikipanuka, damu inaweza kupita nyingi, na hiyo itasababisha mwanaume aweze kutengeneza mbegu vizuri pamoja na kuwa na nguvu kwenye uume. Vyakula vingine ni kama vile papai, tangawizi, karanga, hasa karanga hizi ambazo zinakuwa mbichi, alafu nazi, na nanasi pia. Na nanasi ni muhimu sana na ina kichocheo kinachoitwa bromelain, ambayo husaidia katika utengenezwaji wa testosterone. Hii testosterone pia miongoni mwa kemikali ambazo zinahusika katika utengenezwaji wake ni hii bromelain ambayo inapatikana kwa kiasi kikubwa kwenye nanasi. Na nanasi sio hii peke yake, nanasi ina vitu vingine vingi ambavyo vinasaidia sana eneo hili. Nanasi ina vitu kama thiamine, ina vitamin C pia, ambazo zote hizi kwa pamoja kwa muunganiko wake zinakwenda kusaidia upande huu wa kuongeza hii testosterone pamoja na mzunguko wa damu kuwa vizuri, ambavyo hivi vyote kwa pamoja humwezesha mwanaume kuwa na nguvu pamoja na hizi mbegu bila kujalisha ni ya kike au ya kiume. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunaongelea mbegu kwa ujumla. Halafu sasa tutakwenda kwenye vyakula ambavyo vitamsaidia sasa kutengeneza mtoto wa kiume au vitaongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo pia kuna habari ya vyakula vya baharini kama pweza, hivi huongeza hamu na nguvu za kufanya mapenzi. Sasa hapo tumeongelea mbegu zote kwa ujumla, lakini hapa sasa tutakwenda kuongelea vitu ambavyo vitasababisha sasa, ambavyo ni viko kwenye kundi hili la vyakula ambavyo vitasababisha uwezekano wa kupata mtoto wa kiume kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo cha kwanza, mwanaume muda mfupi kabla ya kwenda kwenye tendo hili la ndoa au kufanya mapenzi, kama anakusudia kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume, anatakiwa atumie vitu kama chocolate, anywe kahawa au kofi yenye caffeine, kwa maana kinachohitajika hapa ni caffeine. Alafu pia inashauriwa kunywa energy drink, lakini niweke angalizo hapa kwenye energy drink. Hizi energy drink inatakiwa unywe kwa kiasi, na kuna baadhi zina maelekezo kabisa ya namna ya kutumia kwamba hautakiwi kuzidisha 2 kwa siku. Kwa baadhi inategemea na volume yake, ujazo ule, kadhalika na concentration au kiasi cha vilivyomo mle ndani. Kwa hiyo tunashauri sana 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 hivi vinywaji kama energy drink watu watumie kufuatana na maelekezo. Kwa hiyo na maelekezo ya energy drink nyingi ni kwamba usizidishe chupa 2 kwa siku, yani usinywe zaidi ya chupa 2 kwa siku. Lengo la kutumia hivi vitu kwa mwanaume, ukiangalia vyote hivi ni energizers, ni vitu vinavyoongeza nguvu kwenye mwili, na wanasayansi wanahisi kwamba kutumia hivi vyakula kama chocolate, kunywa caffeine, vinywaji vyenye caffeine pamoja na kutumia energy drink, hizi husaidia kuongeza spidi ya ile mbegu ya Y, kama tulivyosema katika makala zilizopita kwamba ile chromosome Y ina spidi zaidi, lakini ili kuweza kuiongezea spidi Ili ifikie yai kwa mapema na kukwepa yale mazingira ambayo yanaweza kusababisha ikaharibika, ni vizuri mwanaume akatumia hivi vitu. Na hii ya nne kwa kiasi kikubwa inamuhusu mwanamke, japo na mwanaume anaweza kafanya pia, kula vyakula vyenye potassium kama vile ndizi zilizoiva. Hizi ni ndizi zilizoiva, brokoli ambazo tunazipata masokoni huko, ni mboga mboga hizi, pamoja na spinach. Vyakula hivi vina potassium kwa kiasi kikubwa, na potassium katika mwili, haya ni madini, na haya madini katika mwili yana kazi kubwa ya kusababisha mwili uwe na mazingira ya alkaline zaidi, mazingira ya base. Na sayansi inaeleza kwamba hizi mbegu za kiume ili zisife mapema, inabidi kule ukeni zinavyotembea zipite kwenye mazingira ambayo yana alkali zaidi. Na kisayansi kuna ile acid base balance kwa lugha ya Kiingereza wanasema, yani ile balance kati ya asidi pamoja na base kwenye mwili inachangiwa kwa kiasi fulani na haya madini ya potassium. Kwa hiyo potassium inapokuwepo nyingi inasababisha mwili kuwa kwenye mazingira, kwenye hali ya alkali zaidi, alkali au base zaidi. Kwa hivyo inashauriwa kutumia hivi vyakula ili kuongeza mazingira ya alkali au base ambayo ndiyo yanayofavor au yanayoipendelea zaidi ile chromosome Y ambayo ndio inahusika na upatikanaji wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo hizi njia kwa ujumla zinasaidia kuweka mazingira mazuri zaidi na kuongeza speed ya ile chromosome Y ambayo ndio inahusika na upatikanaji wa mtoto mwenye jinsia ya kiume. Tumemaliza kwa upande huo wa vyakula, japo kuna mambo mengi nitayazungumza katika makala zetu zinazofuata mbeleni. Tuangalie kwa ufupi swala la mavazi. Na mavazi hapa tunamzungumzia hasa mwanaume, nguo zake za ndani. Tunashauri sana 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 asivae nguo za kubana. Nguo za ndani zile zisiwe za kubana sana ama kuongeza joto. Nguo inavyokuwa inabana inanyanyua zile korodani za mwanaume. Kwa hivyo zile korodani zinavutwa karibu zaidi na mwili, na zinavyokuwa karibu zaidi zinakuwa zinapata joto, na zile ukiangalia zinaning'inia kwa nje kwa makusudi kabisa kwa uumbaji wa Mungu. Na baadhi ya watu wanasema sio baadhi, hizi ziko nje ya mwili kwa ajili ya kuwa na joto lake la tofauti, hazitaki kuwa na joto sana. Kwa hivyo unavovaa boxer ambayo inabana inasababisha tena hizi kurudi zaidi karibu na mwili na kuwa na joto linalofanana na mwili, ambayo hii ni sio mazingira mazuri kwa ajili ya utengenezwaji wa hizi mbegu. Kwa hiyo tunashauri mtu avae tu nguo chache kulingana na yuko wapi. Kama ni maeneo yenye joto basi avae tu boxer ambayo ni nyepesi na haimbani sana. Na hii ni kwa sababu boxer ambazo zinabana husababisha sehemu za mwanaume au korodani kuwa karibu zaidi na mwili kama alivyosema, hivyo kupata joto zaidi, jambo ambalo sio zuri kwa uzalishwaji wa mbegu. Alafu kwa makala hii ya leo, sehemu ya mwisho tutaangalia hii kalenda ya Kichina, Chinese Luna calender. Hii sio watu wengi sana wanaifahamu, lakini katika pita pita zetu na utafiti wetu mdogo ambao tumekuwa tukifanya, tumeona kwamba kuna baadhi ambao wamepata hii kalenda na wanaitumia na inawasaidia. Kwa hivyo kama unavyoona hapa, hii kalenda inachokitumia sana sana, wanaangalia mama alizaliwa lini pamoja na amepata mimba mwezi gani. Kwa maneno mengine, inaangalia umri wa mama pamoja na mwezi ambao amepata ujauzito. Kama unavyoona hapa, kwa mfano, kama mama ana umri wa miaka 18 halafu akapata mimba mwezi Januari, manake huyu ana uwezekano mkubwa sana wa kupata mtoto wa kike. Hiyo Huku unaona kuna G na B, G na B. E G ni girl, B ni boy, kwa maana ya mtoto wa kiume anawakilishwa na herufi G, alafu wa kike ni herufi B, baba. Kwa hivyo kwa mfano iku kwenye B kote ni boy. Kwa mfano mama mwenye miaka 27, ushaangalia umri ambao alizaliwa ukakalkulate miaka yake akawa na miaka 27, halafu akapata ujauzito mwezi wa 4, mwezi April. Manake huyu ana uwezekano mkubwa wa kupata mtoto wa kiume hapa. Hii ni boy. Halafu mama mwenye miaka hiyo 27 akapata mtoto mwezi, akapata ujauzito ile siku ambayo ametunga mimba ikawa ni ndani ya mwezi wa 7, manake ana uwezekano mkubwa wa kupata mtoto wa kiume kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo mama labda mwenye miaka 21 akapata mtoto mwezi Septemba, uwezekano wake mkubwa wa kupata mtoto, wa kupata uwezekano wa jinsia ya mtoto wake atakayempata ni wa kike. Na kulingana na hii kalenda inaonyesha mtu mwenye miaka 21 kasoro mwezi Januari ndo anaweza, kama mimba imetungwa mwezi Januari atapata mtoto wa kiume. Hii miezi mingine yote iliyobaki atapata mtoto wa kike. Kwa hivyo ni vizuri kuunganisha mbinu zote kwa pamoja, vyakula, staili ya kufanya mapenzi, ile ya ovulation ya kuangalia yai limetoka lini, kama unaweza ukaweka na hii kalenda. Ukitumia mbinu zote inaongeza zaidi uwezekano wa kupata matokeo ambayo unayataka, ambayo ni kupata mtoto wa kiume. Na naomba niweke angalizo tu kwamba hatusemi kwamba mtoto wa kiume ni muhimu zaidi, hapana. Ni kwamba tu hii makala tumeanza nayo kwa mtoto wa kiume kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatamani, wanasema kwa nini tunaongelea mtoto wa kiume. Baada ya hii session, makala zitakazofuata, actually makala inayofuata baada ya hii itahusu mtoto wa kike, na tutakayoongelea kwa kiasi kikubwa yatakwenda tu kinyume na haya. Kwa hiyo kwa ambaye amefuatilia hizi makala vizuri kabisa, kule makala itakuwa ni moja tu, na tutaunganisha maelezo yote kwa sababu ushasikiliza hii yote, kule vitu vingi itakuwa ni kinyume. Unafanya kinyume na haya ambayo tumezungumza hapa, japo sio kila kitu, lakini vingi itakuwa ni kinyume chake. Asante sana kwa kusikiliza, na tafadhali sana tunakuomba usubscribe. Angalia tu chini ya channel unavyoangalizia hapo kuna kitufe chekundu kinasema subscribe, kwa bonyeza hapo, alafu kuna alama ya kulike, alafu unaweza ukatuwekea comment au maoni yako kwenye, kama una swali, una maoni au una ushauri kuhusu hiki tunachokifanya, unaweza ukatuwekea sehemu hiyo ya comment. Ila tafadhali sana tunakuomba usubscribe katika channel yetu hii ili uendelee kuelimika kuhusu mambo mbalimbali hasa yanayohusu afya. Na nikumbushe tu katika video zetu zijazo tutazungumzia jinsi ya kufanya ili kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kike kama nilivyokwisha kusema, lakini pia tutaongelea jinsi ya kufanya ili kuongeza uwezekano wa kupata mapacha. Alafu tutaongelea pia habari hii ya nguvu za kiume. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe, like, comment kwenye channel yetu hii ili tuweze kwenda pamoja katika makala zetu hizi. Tafadhali sana tunakuomba ubonyeze alama hiyo ya subscribe na kengele. Ukibonyeza alama ya kengele itakusaidia kupata taarifa zetu hizi kila mara tunavyoweka video mpya, unakuwa unajulishwa ili usipitwe na makala hizi. Asante sana na nakutakieni wakati mwema.